Kwanza kabisa kunradhi kwa sababu nusu mdomo bado na ganzi, so mdomo umepinda. So dentist wangu ni Mwirani, right? So nikaanza kama piga naye story, namuuliza, "What do you think of what's going on there? The whole war thing, what do you think? Yani sasa itakuwaje?" Unajua, yani kama hivyo namwambia sasa haya mabomu yote yanapigwa ya itakuwa kama. Akaniambia sasa hivi tunachokiogopa ni mabomu kuisha, yani kwamba vita kuisha na wale Islamic Republic bado wako madarakani. Ndio tunachokiogopa. Hatuogopi haya mabomu, tunachokiogopa ni mabomu kusitishwa na wale bado wako madarakani, kwa sababu hasira watakazokuja kutumalizia ndugu zetu ambao wako Iran, ambao waliomba msaada wa Trump, hasira watakazomaliziwa, hicho ndo tunachokiogopa. Tunataka Trump aendelee na mabomu mpaka Islamic Republic watoke. Nikamwambia sasa ile nchi yenu ni hivyo, sitabaki kama Gaza pale, sitabaki kama Gaza. Akaniambia sisi tumejipanga, hizi tumejipanga miaka 10 mpaka 20 ijayo ni ya kujenga nchi yetu upya. Miaka 10, sikiza, miaka 10 mpaka 20 ijayo tunaijenga nchi yetu, tuko tayari. Israeli, Marekani waipige yote, ibaki kama Gaza, lakini waiondoe Islamic Republic. Sisi tutafanya kazi miaka 10 mpaka 20 hata 30 tunaijenga, kuliko watoto wetu vizazi na vizazi na vizazi waje kuikuta hii serikali ya Islamic Republic na wao waishi maisha tulioishi sisi. Sisi wote mnatuona hapa Marekani, hatukuja hapa kwa kupenda, tumeikimbia ile serikali, tumeikimbia ile serikali. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi miaka 10 mpaka 20 kujenga ile nchi upya kuliko iendelee hivi vizazi na vizazi. Na ngoja niwaambieni kitu, hawa watu wa Iran, ndugu zangu, sio watu wajinga wajinga, sio watu wa low IQ. Hawa watu wa Iran hapa Marekani, mshai kuisikia hii East Beverly Hills hii ambayo ndo the most expensive place Marekani, hii Beverly Hills, sijui kule Bel Air kule wa Marekani unawahesabu wazungu, unawahesabu pale ni wa Iran. Beverly Hills yote iko owned na Wairan. Bel Air yote iko owned na Wairan. Hawa watu hapa Marekani hawa.